E bana, jana tulishuhudia taarifa ya Kennedy Musonda kusajiliwa na kikosi cha Young Africans akitoka pale Zambia, top scorer wa ligi kuu ya Zambia akiongoza kwa maana ya kufunga magoli 11 mpaka raundi ya 18 ya ligi ya Zambia ikiwa imefikia hapa. Kutoka Power Dynamos ametua ndani ya kikosi cha wananchi. Namba zake ni nzuri kweli kweli, michezo 18 amefunga magoli 11. Lakini story imekuwa ni kwamba ilikuwa vipi rahisi Yanga kumpata Kennedy Musonda kipindi ambapo anahitajika na vilabu vingine ikiwemo klabu kama TP Mazembe Englebert nayo pia ilikuwa inahitaji huduma yake, lakini katika hili unaweza ukakiri kumsifia sasa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye yeye ndo amelisuka dili hili na mwisho wa siku kulikamilisha kwa sababu ya ushawishi wake. Unaweza kusema ni moja kati ya viongozi wenye ushawishi. Kumbuka aliweza kumshawishi pia rais wa AS Vita kipindi kile kuweza kuvunja mizizi na timu yake na kuweza kutua kwa wananchi kwa nyota kadhaa, si ndivyo? Alimshawishi pia wakampata kina Mukoko Tonombe kipindi kile, kina Tuisila Kisinda mnakumbuka pia, lakini pia alishaenda mpaka pale Ivory Coast kumchukua Stephane Aziz Ki, MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini pia hivi sasa anakwenda kwa Kennedy Musonda. Dili hili lilikuwa linaeleza kwamba huyu nyota alikuwa anahitajika na vilabu vingi. Hili dirisha dogo la usajili, kwa hiyo vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji ikiwemo TP Mazembe, lakini wananchi wameingilia kati, umafia umefanyika na rais wa Yanga yeye akiweza kuingia kati hapo kuangalia namna gani ambavyo mambo yanakuwa, na amefanikiwa bana kulikamata dili la nyota huyu ambaye ni raia wa Zambia kuja kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Ukimtazama ni moja kati ya wachezaji bora sana, mshambuliaji kinara kama alivyokujuza katika ligi ya Zambia akiwa na timu yake ya Power Dynamos, huku akiwa katika michezo 18 ya ligi amefunga magoli 11, lakini pia timu yake ipo kileleni mwa msimamo na wanawania ubingwa wao wa saba, huku mara ya mwisho walitoa ubingwa mwaka 2011, yani zaidi ya miaka 11 iliyopita. Lakini Yanga wamewashawishi, amemchukua mchezaji wao muhimu kwenye kikosi kipindi ambapo nao pia wanatafuta mafanikio muhimu sana kwenye kikosi. Bila shaka Engineer Hersi Said anastahili kongole kwa hiki ambacho kimefanyika na usajili mkubwa ambao Young Africans wameufanya siku ya jana. Wewe una maoni gani kuhusiana na dili la usajili Kennedy Musonda, nyota mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans? Nani atakaa nje, Kennedy Musonda ama Fiston Kalala Mayele? Weka comment yako hapo chini, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya, asante, enjoy, uwe na siku njema.